Bila shaka unasikia unapata elimu kuhusiana na masuala ya kufuga kuku, wengine biashara wanakuambia tumeenda China, wengine tumefanya nini, kila mtu na jinsi vile anavyotoka. Ama kikizungumzwa kilimo, basi huwa kinazungumzwa ile kwa ujumla. Sasa leo nataka tupige story kuhusiana na maparachichi. Tunaye mkulima mkubwa tu nchini hapa kutoka jumuiya hiyo wakulima wa parachichi, zao la parachichi nchini. Unatoka Njombe?
Ndio.
Njombe, jamaa anaitwa Emmanuel Njawa. Karibu sana Emmanuel.
Asante, nashukuru.
Nataka tupige story hizo.
Naam.
Wanasema mpaka parachichi kukufikia ujue limepitia hatua nyingi sana, na nyingine pengine zimemuumiza sana mkulima.
Ni kweli kabisa. Kabisa kabisa.
Sasa ndo nataka tuanzie hapo, ni hatua gani?
Sawa sawa.
Na mezani hapo tuna maparachichi.
Ndio, ndio.
Parachichi japo nimeona ni ndogo hivi Sasa lakini ndio naambiwa hizo ndio bora zaidi.
Ndio, ndio. Hizi ndio bora zaidi, na hii size unayoiona hii ni kubwa katika hizo, zipo ndogo zaidi ya hizi. Kuna size ambazo huwa zipo. Kuna size, lakini pia hizi size na zenyewe huwa zinaenda tofauti kidogo na nchi na nchi. Kama hii niliyoshika ni namba 16.
Kwa hiyo hiyo ndio kubwa
16, 18. Hii hapa ni kubwa, ila ina uwezo kuja kuwa kubwa kidogo ya hapa, lakini baada ya pale haikui zaidi, kama inakuwa tofauti na zile mnazonunua mtaani huko.
mtaani, kubwa zile.
Na
Sasa kibongo bongo ukimuuzia mtu yeye anaweza kaikataa.
ndio changamoto kubwa tunayokutana nayo kwamba kwenye soko la ndani ukimpa mtu anakwambia mbona kwanza kadogo, sura yake yenyewe mbona ina vipelepele vingi na nini. Lakini tunajaribu kutoa somo kwamba haya maparachichi yenyewe kwanza yanaitwa hasi. Hii niliyokuja naye ni aina ya hasi. Ziko aina kadhaa, ziko kama aina 3 4, lakini kwa hapa nchini nyingi tunaolima ni hasi na fuete kwa ajili ya soko la kupeleka nje. Na hii tunapeleka nje, wenzetu ndo wanakula huko zaidi, na kwa sababu wenzetu wanaamini kula kitu kidogo mara moja. Sisi tunaamini nikinunua nikilikata nile siku 4 5, kiafya si sawa. Unatakiwa ukikata ule mara moja.
Aha. Sasa manake umenipigia story, nimeshakutana na parachichi, bonge moja la parachichi likiambiwa linatoka nchi jirani hapo.
Ndio, ndio, ndio.
Sasa mtu anasema hili ndio parachichi zuri hili kubwa. Kumbe hilo dogo ndio nje linauzika zaidi.
Ndio linauzika zaidi, ndio.
Kibongo bongo hawaelewi.
Kibongo bongo ni wachache sana wanaofahamu. Yaani ndio maana kwa mfano hapa nimekuja anayelifahamu akiniona nalo ananiambia, sasa naomba hilo. Unaona? Ila wale ambao hawafahamu, na shida ni uelewa tu na namna ya kumuelewesha mtu. Kwa mfano mimi huwa napenda nikikutana na mtu ambaye alifahamu, nitachukua, nitamkatia, nitamuonyesha, nitamwambia onja. Akionja afu naanza kumpa elimu pale. Kutoka pale atakwambia, kwa sababu hata ladha yake ni tofauti na yale unayoona nani tuliozoea kununua kawaida. Sababu haya yana process ndefu. Yanaanza kwenye uzalishaji wake, unaanzia kwenye udongo, kwenye mbegu na kwenye mche yenyewe kutunza. Kwa hiyo matunzo yake ni magumu. Kwa mfano kuna haya huwa ni yale ya watu wanaita kugraft, ile kupandikiza tuseme. Yaani kwamba unachukuliwa mbegu inapandwa ambayo ni kutoka kwenye mti mwingine, alafu utachukuliwa kikonyo kutoka kwenye mti
Kwa hiyo ni kama mchungwa vile.
kama mchungwa. Kwa hiyo sasa ikishachukuliwa, ikisha tunaita kitaalamu wanaita kugraft, ile kupandikiza. Ukishapandikiza pale unaanza kukuzwa. Ukianza kukuzwa unaweka kwenye tunaita nursery, sehemu ya kuhifadhia. Sasa pale zile ni process. Ili tunda mimi huwa napenda kumwambia mtu ni kama binti au mtoto mdogo. Zile stage za mwanzo ni ngumu kuliko, yani kama kifaranga kabisa.
Kama kifaranga sasa.
Kwa hiyo linahitaji matunzo ambayo ni magumu, lakini ukiyazingatia ni mazuri sana na yanakwenda. Na uzuri wa huu nani ili zao ni kwamba baada ya mwaka mmoja inaanza kukupa matunda, lakini yanakuwa sio kwamba yale matunda yani, sitaki kusema hayana ubora, hapana, yani kwamba ni yale matunda ambayo unaweza kuanza kula nyumbani tu, lakini kadri umri unavyozidi kwenda ndio unaanza kupata matunda. Kwa mfano kuanzia miaka 3 ndio unaweza kuanza kupata matunda angalau ya kupeleka sokoni. Kianzia miaka 5 basi pale unapata matunda mengi zaidi yenye ubora zaidi. Lakini hii ina pia inatokana na sasa hivi tunaita kuna mabadiliko ya tabia nchi.
Kadri unavyolitunza ndivyo mti wako utakavyokupa matunda. Ni kama unavyomtunza mtoto. Yaani unaweza mimi nikaa na mtoto wa miaka 3 na una wako wa miaka 3, ila wewe matunzo yao mtoto wako yanamfanya ehe.
Tofauti ya.
Kwa hiyo na hili nalo hivyo hivyo linahitaji matunzo sana, linahitaji mbolea sana.
Sasa mparachichi ukipandwa, yani ukishakuwa, ina maana unakaa miaka mingi huo huo mmoja, sio kama ukivuna ndo basi.
Ndio. Ndio. Hapana, unakaa miaka mingi. Yaani okay, kuna story nyingi sana hapa katikati kuhusu lifespan ya huu mti. Kuna ambao wanakuambia inaenda miaka 60, kuna ambao wanakuambia unaweza kwenda zaidi ya pale, unaweza kwenda chini ya hapo, lakini kama nilivyosema mwanzo, matunzo yako ndio, yani ni kama kilimo kingine chochote. Kadri unavyotunza ndivyo utakavyokuwa unaenda. Kwa mfano, ukifika miaka kuanzia 10 na kuendelea unakuwa mti mkubwa. Lakini huku chini yani hauwi mkubwa sana. Lakini ikishafika miaka 10 na kuendelea mti unakuwa ni mkubwa sana. Kwa hiyo kuwa tuna kitaalamu kuna kitu tunaita kuprune. Una prune ili uweze kufikia na uweze kupata matunda, kupunguza na magonjwa, kwa sababu ili tunda lina magonjwa mengi sana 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 sana.
Sawa sawa. Na uvunaji wake, miaka inavyozidi kwenda ndivyo mtu unavyozidi kuzaa, tofauti na zile hatua za mwanzo.
Ndio. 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 Yaani kadri, hapana, yani kadri umri unavyozidi kwenda ndivyo unavyozidi kukupa wewe matunda. Yaani kwa mfano miaka 3 utashangaa labda kama mwaka moja na nusu au miwili ulikuwa unavuna kreti moja, unaenda unavuna labda kreti 3, 4, 5. Na kreti inamaanisha ni kubwa zile za plastiki, utakuwa ushaziona za kubebea matunda hivyo, basi unakuta unavuna kwa mfano hivyo. Kwa mfano zamani ulikuwa ukiingia kwenye mtandao utaangalia stories zitakwambia kwamba ukiingia kwenye kilimo hiki mti mmoja unatakiwa kupe 560,000, laki ngapi. Kwa ile kwa haraka haraka sisi vijana ukiona tu unaona hapa huu mchongo huu hapa mchongo lazima nipite.
Unakimbilia mchongo. Kwa hiyo sio story hizo.
Ni kweli unaweza kukupa hata zaidi ya hiyo. Kama nilivyosema mwanzo, ni matunzo. Umetunza vizuri utapata, hujatunza vizuri hapana. Lakini kuna ukweli ndani, kuna shida ndani yake. Kwa mfano unapanda mti labda eka moja huwa tunasema panda miche labda 150, si ndio? Sasa miche 150 ukiangalia haraka ndugu yangu unaona hizi hela, si ndio?
Fedha ukipiga mahesabu, piga tu kwenye 300,000 tu.
Unaona hizi ni hela. Lakini sasa kuna changamoto ambazo mtu akwambii, yani naweza nikapanda leo mimi katika miche 150 ukashangaa miche 70 yote imekufa, au yote 150 imekufa, umebaki mmoja tu. Umeelewa eh? Kwa hiyo kama nilivyosema unahitaji matunzo, unahitaji nani. Kwa hiyo pia kuna ukikosea kidogo tu mche unakufa. Yaani unaweza kaenda kwa mfano, umepanda vizuri huku mwanzo umekupatia, kaenda fika mpaka miaka 5, 6, 7 unatoa, mara ghafla tu unaangalia juu kule unakatawi kamoja tu kamekufa kamoja. Alafu ghafla vu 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 mti mzima umekufa, unabidi ung'oe utoe pale, kwa sababu usipoutoa utaambukiza
Magonjwa utaambukiza miche mingine
magonjwa Kwa hiyo kama mimi binafsi nilijifunza kitu kimoja, ni bora ukapanda miche michache ukaihudumia, na ukaipanda kwa awamu, utakuwa ni vizuri zaidi.
ili uweze kuifuatilia.
Unaweza ukaifuatilia vizuri alafu ukafanya matunda yakawa na ubora
Unavunwa mara ngapi mparachichi kwa mwaka?
kwa mwaka. Bahati sijui niseme ni bahati mbaya huwa inakwenda kwa kalenda. Kwa mimi mwenyewe nilikuwa nilichojifunza tulikuwa tunavuna mara mbili kwa mwaka. Lakini sasa imefika sehemu kama nilivyosema tabia nchi tumebadilisha, yani watu kwa sababu ile nilivyosema kwamba mtu anapanda kwa mzunguko tofauti, basi unakuta mtu anavuna zaidi hata yani kwa mwaka unazidi hivyo, unaweza kuvuna hata mara 4, mara 5 au mara 6 kwa sababu ya ile upandaji aliyopanda, yani kwamba amepanda mwezi huu afanya hivi. Kwa mfano kwetu sisi Njombe kule mavuno yetu huwa ni kuanzia Januari mpaka hapa Mei au June. Hapa tunapumzika kidogo, alafu katikati kunakuwa kuna mavuno kidogo, alafu kunaanza Disemba. Na sasa Njombe ni kubwa. Kwa mfano mimi nalimia Wanging'ombe na mashamba mengine yapo Wanging'ombe kuna Makambako na Wanging'ombe. Uvunaji ni tofauti.
Wanging'ombe mwezi, yani tunauvuna mpaka mwezi wa 8 huku bado utapata matunda yatakuwepo. Lakini ukija huku Njombe labda DC mjini huku wapi inakuwa tofauti. Ukienda Lupembe hivyo hivyo, wao unakuta wanaanza labda Februari hapa kwenda mbele kidogo, ukifika mwezi wa 7 yamepungua yanaonekana. Lakini kama sasa hivi tunavyoongea wenzetu wa Makete huko wao bado wanavuna yapo yapo kidogo.
Sawa sawa.
Kwa hiyo ndio hivyo.
Ni mkoa gani Bongo unakuwa na maparachichi mengi? Au ni huko huko Njombe?
Njombe zaidi, lakini sasa hivi watu wanalima nchi nzima. Kwa mfano kuna Kigoma, kuna wapi Tanga, Kilimanjaro hivyo.
Kilimanjaro?
Kwa hiyo yani kuna hivyo, na ndio maana sasa ilifika sehemu tukaona kama wakulima wenyewe tuko wengi na hatufahamiani, na soko linaonekana kama lipo, na nisiseme linaonekana lipo, ila sasa ile demand tunakuwa labda hatujaifikia.
Mpo wengi.
Kwa hiyo tukaona basi tuanze na kitu ambacho kitatusaidia tujuane wakulima nchi nzima.
Ndio mkaanzisha hiyo jumuiya.
Yeah, ndio ikaanzishwa hiyo jumuiya ambayo inaitwa ASTA, ambayo ni Avocado Association of Tanzania.
Lakini pia jumuiya hiyo ina mikoa tofauti.
Yeah, jumuiya hiyo kuna mikoa tofauti, na katika kila mikoa pia kuna vyama vyao tofauti. Yaani unakuta hata pale Njombe kuna vyama vya ushirika, vyama vya wakulima kadhaa viko zaidi ya 3. Kwa hiyo
Mnafanya nini kwenye hiyo jumuiya? Inawasaidia nini?
kwenye jumuiya sisi mle kuna bodi ya wakurugenzi, kuna vitengo tofauti. Kwa mfano sasa kule kwa nini tumeingia wakulima wenyewe? Humu ndani tunakuwa tuna wataalamu tofauti. Kwa mfano wewe umeingia kama mkulima, na tukisema mkulima maana yake nini? Inamaanisha wadau wote wanaofanya mnyororo huu mzima wa parachichi, kuanzia mtu wa udongo mpaka mlaji. Kwa hiyo sasa nakuta labda yeye ndugu yangu Liganga, wewe hapo unakamua mafuta ya parachichi, lakini ukiacha ukulima una utaalamu mwingine. Yaani kama hapa sasa hivi wewe ni mtu wa media, radio na nini. Kwa hiyo ukiingia kama memba pale utatupa wasifu wako. Ukitupa wasifu wako tunaona aha, huyu anatufaa, tumweke kwenye kamati fulani.
Atatusaidia kwa sehemu fulani.
Kwa hiyo mle ndani
Kama ni daktari na nini na nini, wote tupambania kutafutiana namna ya matibabu.
exactly, yeah, matibabu. Kwa hiyo umeona mule ndani kwa mfano tuna kamati ya masoko, kamati ya afya ya mimea, kamati ya sheria, kamati ya kanzidata. Zipo kamati nyingi mbalimbali.
Kamati mbalimbali. Wewe lakini naambiwa ni engineer wewe. Sasa wewe uko kwenye kamati gani?
Yes, mimi ni nje. Mimi niko kwenye kamati ya masoko na kanzidata na ubora, yes.
Ah, okay. I see. Miaka mingapi upo kwenye kilimo cha parachichi?
Nikijumlisha na ile ya kuingia kwenye mashamba ya babu na nini ni kama jumla miaka 9 sasa hivi.
Kwa hiyo ulianza kwenye mashamba ya babu.
Nilianza kwenye mashamba ya babu.
Tuseme babu ndo alikushawishi wewe.
Yeah, ya babu ndo alinishawishi pamoja na watoto wake. Babu sasa hivi yeye ni marehemu, alifariki. The time ambako mimi nilikuwa nasoma nje, nilirudi. Niliporudi nika nafanya kazi hapa hapa mjini, lakini babu yangu alikuwa mkulima, alikuwa na shamba kubwa kidogo, analima na nini, akawa anajaribu kuangalia wafanye kitu gani, lakini sasa bahati mbaya wakati tunafikiria au anafikiria, Mungu akamchukua.
Akamchukua. Mungu amrehemu.
Alipomchukua sasa watoto wake ndo wakaanza kuona kwamba tufanye kitu gani. Kwa hiyo na mimi nikajitupa kule. Kwa hiyo nilipofika kule nikaanza kuona mbona hawa wana wanaingia wanachimba wanafanya nini hivi, niwaachie tu hivi hivi au nijifunze? Kwa na mimi nikaanza kujifunza, kwa sababu ukweli ni kwamba haya matunda mimi nilianza kuyaona nje. Kwa nakula, kuna mimi nilikuwa napenda kula kwenye restaurant za Mexico. Nilikuwa napenda kula kitu fulani kinaitwa guacamole.
Nje nchi gani?
Nilikuwa Marekani.
Ah, okay. Ulisomea huko wewe.
Yeah.
Okay.
Kwa hiyo nikaanza kusema si ndio haya haya. Kwa hiyo nikasema ngoja, kwa nini sasa nisiingie nianze kuona yani yanalimwaje, anafanyaje. Kwa hiyo namshukuru Mungu, wakati huo kulikuwa kuna mtu ambaye yeye alitangulia zamani, unaweza kama mnamsikia sikia, kwa anaitwa Nemes. Kwa hiyo ndio alikuwa anatumia sasa watu wake wale kwa si wachoyo kutoa elimu. Alafu bahati nzuri akanikuta mimi kweli, watu walikuwa wananiona sasa huyu bisho tu siku mbili ataondoka. Lakini mimi nilikuwa nalala kwenye matenti yale ya makaratasi, mnaweka makaratasi, wanakuambia tunalala, mnalala mnachimba. Kwa hiyo nikajifunza kutokea pale. Kwa hiyo nikaanza kujifunza kuhusu tunda lenyewe na nini, jinsi ya kupanda, kwa sababu kujifunza kule kwa shule ni tofauti na picha yenyewe ilivyo.
Picha yenyewe ilivyo huko.
Kwa hiyo mimi nikaanza kujifunza mule, nikaanza kujifunza, nikaanza kulipenda tunda.
Kwa hiyo ikaenda ikaenda nikafika sehemu nikasema, unajua huku babu yangu ana watoto 7.
Mm.
Kwa hiyo tuna watu lukuki, yani kuna wajukuu kama wote. Na mimi babu yangu yani kabla hapo aliwaambia wazazi wetu kwamba bwana ile shamba hamna kugawana.
Mm. Mm.
Mnapiga mbanga humu wote, maisha yanaenda. Kwa hiyo mimi ikabidi nimfuate mzazi nimwambie bwana unaonaje tuende tutafute na sisi eneo letu.
Eneo. Mm.
Sasa kipindi kile mimi mzazi wangu mimi alikuwa mtumishi wa umma, alikuwa balozi na alikuwa amestaafu.
Aha.
Kwa hiyo tukaenda shambani.
Okay.
Kwa tukaanza wawili tu na mama yangu tunapambana.
Mm. Mi nafikiri pengine ukiwa watu ambao wanaishi nje, fursa kubwa wanaiona ni ya kilimo, kwa sababu labda picha ulivyompelekea mzazi wako hakusita kwamba tunaenda shamba, si ndio?
Ndio. Ndio.
Pengine hata kibongobongo, tuende shamba, hamna, tupige labda biashara nyingine.
Ni kweli kabisa.
Okay, kwa hiyo umeelewa hiyo. Sawa sawa. Ukaanzaje mdogo mdogo, sasa hivi unaweka ngapi?
Sasa hivi kuna eka 12, lakini okay, kuna eka 20 lakini 12 ndo zenye matunda ambayo yanafanya kazi vizuri, lakini ukijumlisha na ya wazee wangu wengine ambao nasaidia kusimamia zinaweza zikafika kama eka 60 na kuendelea hivi.
Mm. Mm. Kastini mzee, si mchezo ndugu yangu.
Ni kweli kabisa.
Miparachichi ndo kwa mfano unapiga sasa ile tamaa ya hesabu ya parachichi moja 300,000, kuna miparachichi mingapi?
Aha, kwa mfano mimi hapa yani shambani kwangu na kama parachichi kama 300 na kitu hivi. Yani sasa hapo ipo iliyokufa mingi. Yani nikwambie kuna msimu mwaka jana nilipanda miche kama 150 ilikufa yote.
Yeah, yes, yeah. Da.
Yote.
Mm.
Umeona? Kwa hiyo kuna vitu kama hivyo. Yani saa nyingine unaona kuna kipindi neema yani kuna kipindi neema inapotokea.
Lakini kuna kipindi neema inatokea, watu wanavuna kutosha.
Yani kwa mfano kama sasa hivi ukija mimi shambani kwangu utakutana na matunda yapo nini, lakini unakaa kidogo, kesho unaamka dogo anakupigia simu, bwana umeona baridi iliyopiga huko yameungua.
Mm. Mm. Yeah.
Bwana umeona baridi iliyopiga huko, upepo mkali umedondosha maua au umedondosha nini.
Mm.
Kwa hiyo hizo changamoto zipo, na bahati mbaya mara nyingi huwa hatuzisemi sana huko, nikitaka kukuvutia wewe uje kule usikwambie.
Mm. Mm. Sawa sawa. Tutaenda hapo kwenye hizo changamoto, maana tulianza na ile neno kunahitaji utunzaji.
Ndio.
Mara nyingi unasisitiza neno kutunza, yani inakuwa si rahisi.
Ndio. Ndio. Ndio.
Unasema mbele ulivyoona ulianza kuliona kwenye migahawa kule, hususan ile ya Kimexico na nini na nini.
Ndio. Ndio.
Hilo linauzwa shilingi ngapi mbele?
Ili kwa soko nililochungulia jana, Uingereza, nimeona mtaani kwenye wenzetu wana ile yale masoko ya Jumamosi na weekend, umeona linauzwa paundi 3.5.
Mm. Mm. Ni kama shilingi ngapi kibongo?
Ni kama 9,000 10,000 hivi kwa nani rate ya leo parachichi.
Parachichi. Yaani mbongo mbuzi ya parachichi 9,000. Sasa sisi tunanunua buku ama 500.
Ehe. Sasa hili hapa yeye hapa ununui buku hicho kidogo kama kiliko.
Iko kidogo hivyo.
Sasa Marekani ndio usiseme, kuna kipindi alifika mpaka $5, alifika kuna kipindi akipungua mpaka $3, kwa sababu
Ina maana Marekani inaweza kafika hata 15,000, sio chini ya 10,000.
sio chini ya 10,000 unaweza kupata, kwa sababu
Parachichi moja mzee wangu.
parachichi moja tunaongelea moja, sio kilo.
Oya, DJ Omi, mchongo mwanangu. Umeona?
Na bahati
Wanangu, tulia kwanza, tulia kwanza. Wanangu, najua watu wengi wanafuatilia hii show. Of course kuna waliozidi umri na kuna vijana, kuna watoto kabisa. Sasa hizo story hizo za kwamba ai bwana kitu fulani unapata kitu fulani, tutaenda kwenye huo utunzaji, lakini ukweli unabaki pale pale.
Ndio. Yeah.
Hilo pale, hebu naomba nilishike kwanza. Ukweli unabaki pale pale.
Size zote mbili tofauti.
Bwana. Ukweli unabaki pale pale. Ili parachichi mnaloliona, haya maparachichi haya mnayoyaona.
Ndio.
Yaani haya mataifa mengine yananunua sio chini ya 10,000. Yaani tuseme panya hata 8,000, 10,000 kwa moja. Ambapo sisi nyumbani unapata matatu ni shilingi 1,000, lakini sio haya. Na kibongo bongo kimpa ili mtu anakataa hili. Anaona mieyusho mbona dogo na nini, kama ulivyosema tena lina vipelepele na nini. Lakini kwa hiyo bwana, mchongo kwenye kilimo unatoa.
Unatoa, ila unahitaji uvumilivu, uwepo na kutokuwa na tamaa.
Sawa. Hebu tuende kwenye huo uvumilivu, maana umetuonyesha hela hapa mzee wangu. Twende kwenye uvumilivu. Acha kwanza tukae hapa.
Kanayo. Uvumilivu ni kwamba ukiwa unaingia shambani, jua kabisa ujitoe.
Mm.
Yaani jua kwamba ninakwenda kufanya hiki kitu. Kwa hiyo usiende kufanya ile ya kusema kwamba nitaepo leo, kesho nitarudi mjini nikafanya mbanga zangu nyingine afu nitakuja kuchungulia.
Mm.
Hapana. Alafu pia nikisema uvumilivu maana yake ni kwamba kama nilivyosema, una magonjwa. Umepanda umche, si ndio?
Mm.
Umekwenda mwaka wa kwanza umeanza kukupa matunda sijui nini, ghafla tu umeshangaa yamekata matunda, au Umekaa anatoa maua, huwa inatoa maua.
Mm. Kwa hiyo stori zake hizo ni sasa tunazozisikia kwenye ufugaji wa kuku.
Ndio kabisa, mara kwa mara na ufuatilie kwa ukaribu.
Kwa hiyo inabidi ufuatilie mara kwa mara.
Kama nilivyosema, hili tunda ni kama kuwa na mtoto, kwa unabidi ufuatilie, au binti.
Ama binti. Mwanangu umesema binti, binti na mtoto.
Yani mimi huwa nalitumia, mimi nalitumia hilo kwa
Kwa hiyo bwana, kwa hiyo unawatunza sana mabinti wewe.
exactly. Sio kwa namna hizo.
Tubaki hapo. Ndio, kwa sababu binti ama mtoto wewe unawatunza sana.
Mimi na watoto wa kike, mabinti wangu. Kwa hiyo ninajua shida ya kutunza, yani mtoto wa kike, yani kumwangalia mtoto wa kike ili asipotee. Kwa hiyo sasa kwenye hili ndio hivyo hivyo kwamba uvumilivu wake ni huo, kwamba unakuta labda umelala tu siku umeamka asubuhi nini matunda yote yako chini.
Okay. Mm.
Au kwa mfano sasa hivi tunaongelea kuna watu wanauza, yani amefika miaka 5 anaenda anauza nani, utaanza kujiuliza kwa nini anauza sijui nini.
Mm.
Okay, kuna factors nyingi hapo katikati, yani kuna mwingine anaweza kaenda kubadilisha nani kilimo, au anataka kubadilisha sijui nini, amehama, anafanya nini, sababu kwa mfano nilivyosema ile lazima ufuatiliaje.
Mm.
Sasa unakuta amelima hivyo, alipiga mahesabu yale ya kwenye karatasi yale tunayopigaga.
Eh.
Umepiga, mimi nimekwambia hapa mti mmoja nakupa kama, yani tukichukulie minimum 5.90 ile.
Eh.
Upiga mahesabu sana, nikikosa sana 3. Si ndio?
Eh.
Unapiga zako mahesabu, umepiga miti yako sijui 100.
Mm.
Umeshapiga hapo, unajua hapo mchumo wangu mmoja mimi milionea, au bilionea.
Eh. Eh.
Mara ghafla unashangaa hakuna kitu. Watu wanakuja kuchuma wanaondoka miche 150, wanaondoka na kreti 10.
Da, se.
Umeona? Sasa pale inafika pale mara nyingi watu unakuta anakata tamaa anaacha.
Unaangalia Nipe Tano na Khalid Gangana.
Kwa sababu ule ni msimu wa kwanza. Kwa hiyo kwenye hiki kilimo ni kwamba kuna changamoto nyingi ambazo ndo kama hivyo. Unakuta labda mwanzo umevuna machache au Mungu amekusaidia ukapata mengi.
Mm.
Kwa hiyo vitu hivyo ndio maana tunasema inahitaji uvumilivu, usikate tamaa.
Kwa hiyo unatakiwa na upige na mahesabu, kwa sababu unaweza ukapiga mshindo ukapiga fedha nyingi, hujui mbele nini ambacho kinatokea.
Yes. Ndio. Ni kweli kabisa.
Sawa. Sasa kuna masoko ya nje. Nafikiri kuna kipindi rais alienda nje Ubelgiji, akakutana na maparachichi ya hapa nyumbani.
Ndio, ndio. Ndio, ndio. Ndio, ndio.
Kwa hiyo soko akaonyesha kwamba yapo, lakini vile vile kuna China vile vile.
Ndio, ndio.
Sasa lakini tunaambiwa tunafeli wale kupata kile ambacho nakikitaka, kwamba ndio maana bidhaa zetu zinaishia humu humu.
Ndio.
Yani inatakiwa ifanywe nini mpaka itoboe kwenye soko lile la nje?
Kwenye soko la
Yani ukapiga hiyo 15,000 ama 10,000.
Aha. Sasa hapa iko hivi na 15,000 ujue sio ya kwetu. Of course hapa of course kuna mnyororo hapo katikati, Sija watu wakachukua hiyo wakaanza kwamba jamaa akasema 15,000 tunda moja, hapana.
Yes, sasa kuna ule mnyororo, kuna alosafirisha na nini na nini na nini. Kwamba lakini unagonga hata kama 15 hivi tunapata hata 5 mzee wangu.
Hata hapo tano unapata. Sasa hapo kuna vigezo vya kimataifa ambavyo huwa vitu vimewekwa kwenye hizi nani za chakula. Sasa sana sana ni sumu ile. Wenzetu unajua wanajali sana sumu kwenye vyakula.
Mm.
Kwa hiyo sana sana ni sumu. Kwa hiyo hilo unaloona hilo tunda ni tunda hai. Kilimo hai.
Mm.
Tukisema kilimo hai ina maana tunatumia zile mbolea au viuatilifu ambavyo viko hai, vinakubalika kwa mlaji. Umeona wenyewe wanaita edible, kwamba vinakubalika kwa mlaji.
Mm.
Kwa hiyo tunatumia mboji, tunatumia mbolea za viwandani lakini ambazo zinatokana na mimea.
Okay.
Tunatumia dawa ambazo zinatokana na mimea hivyo.
Mm.
Kwa mfano, mimi nafuga ng'ombe kwa ajili ya kupata mbolea. Sasa wale ng'ombe inatakiwa nisiwaoshe, ile nikiwaosha ile nani sumu isiende kwenye mbolea. Kwa sababu ikienda kwenye sumu kwenye mbolea, mzungu atakapochukua ile, wenzetu wanapima sana.
Mm.
Kuna maabara, of course tunamshukuru, tunashukuru serikali yetu hapa imetusaidia, imetuletea maabara kadhaa sasa hivi tunazo za kutosha. Unapeleka unapima, unajua tunda lako liko sawa, unapeleka sokoni linaenda. Kwa sababu sasa bahati mbaya kuna watu ambao walikuwa wanapeleka matunda ambayo hayako sawa.
Bana, ni kweli kuna kipindi kuna tani zilikamatwa, maparachichi mengine ama matunda yale yalikuwa haja hata komaa, mtu kachanganya matani na matani, kachanganya katikati pale, ile haikutuharibia kweli ile.
Ndio, ndio. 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 Sasa ilituharibia sana. Hata juzi tu pia kuna sehemu mtu alituma, alienda supermarket moja Marekani, kakuta yamewekwa pale, yameandikwa haya ni matunda ya Tanzania, ukipasua ndani sio mazuri.
Ah.
Sasa ile inatokana na nini?
Yes.
Unakuta kama mimi Bwana Emmanuel nimelima, mimi naangalia hela tu kwa sifati ya vile vigezo na nini, na chuma matunda Hajakomaa anafanya nini.
Mm.
Lakini pia saa nyingine sio mimi, yule mtu wakati anayekuja kununua dalali, kwa sababu kuna kitu kimoja hapa. Mimi ukiniangalia sasa, huyu jamaa ana hela sana.
Mm.
Ukweli hapana. Unakuja ukiangalia dalali ndo ana hela. Unakuta dalali, mimi si ndo nalima.
Mm.
Unakutana na dalali anaendesha gari za milioni 300 hata 4.
Mm.
Mimi ukija na kokolola tu. Sasa hivyo hivyo huku shambani na kwenyewe ndo kulivyo, kwamba unakuta wakulima tumelima.
Mm.
Mimi naweza nikalima nikafuata vile vigezo vyote. Mwingine analima asifuate vigezo alafu anachuma. Hatuwasemi vibaya kwa sababu ni elimu tu ambayo inatakiwa. Ndio maana tukaamua sasa kama wakulima tuanzishe hiyo jumuiya kwamba tupeane elimu tujue, ili tusonge wote kwa pamoja, kwa sababu sisi tunachotaka kufanya ni kukuza mnyororo na thamani ya hili tunda, kwa sababu sisi tunaita dhahabu ya kijani, na thamani ya hili tunda ili tufaidishe nchi na sisi wenyewe tukue.
Mwanzishe hiyo jumuiya. Mm. Sasa mkiweka nguvu kubwa sana huko kwa bei hizo na nini na nini, kwa ubora huo huo, kwa sababu mbongo naye sio kama ale tu kitu cha kawaida, atatamani naye kula tunda la namna hii.
Ndio, ndio. Ndio, ndio.
Kwa bei sasa za hapa nyumbani zitashuka.
Yes, ni kwa nyumbani tunakozia, yani bei zinatofautiana zinazopelekwa nje na zinazopelekwa. Kwa mfano, kwa shambani mkulima sisi tunataka apate, yani ununue kwa shilingi 2500. Yani kwa bei ya leo unayoitaja ni 2500.
Mm. Mm.
Lakini imefika wakati kuna watu wajanja wanakuja wanachukua kwa kilo, hiyo tunaongelea, mtu anachukua kwa shilingi 200.
Kilo ni kama mangapi?
Kilo inakuwa wastani wa matunda matatu na kuendelea au kushuka chini, inategemea na ukubwa, kwa sababu kama nilivyosema haya matunda yana size, yani kuna 12 kwa 16, 16 kwa 24.
Mm. Okay.
Ikiwa namba kubwa ndo ndogo kwenda Kwa hiyo inakuwa hivyo.
Ah, okay. Sawa sawa.
Lakini kwa mfano kwa kuuza nje sasa huwa tuna box ambalo kuna box la kilo 4, kuna 10, alafu kuna box kubwa kabisa ambayo tunaita tray.
Mm.
Lakini ile la kilo 4 ndo kama hivyo, yani inategemea unapeleka wapi na gharama za usafirishaji. Lakini sisi tunafikiri, yani kama mimi binafsi nafikiri isishuke chini ya $8, ile ndo inaweza ikanipa faida nani eneo.
Okay, sawa sawa. Kwenye jumuiya yenu huwa mkikaa mnaona ni kilio gani ni kikubwa ambacho mara kwa mara mnatamani bwana hii changamoto itolewe, yaani nguvu ipatikane, basi changamoto itoke, biashara ifanyike vizuri na kilimo kifanyike vizuri.
Aha. Changamoto kubwa sisi ni kwanza ilikuwa ni masoko, lakini tunamshukuru Mungu kwa sasa masoko yapo, yanaonekana, yanapatikana.
Mm. Yapo.
Lakini pili ni elimu. Elimu, nikiongelea elimu hii kuanzia mkulima na mkulima ambako naongelea wadau wote. Sasa nitaongelea zaidi kwenye upande wa wauzaji viuatilifu.
Mm.
Wauzaji wa viuatilifu wapo wanaouza kwa nia njema, wapo ambao wanauza sio kwa nia njema. Lakini binafsi nimegundua kwamba wengi wao hawana elimu ya udongo, afya ya udongo. Kwa hiyo wanatuuzia viuatilifu ambavyo havikidhi vigezo.
Mm. Vigezo. Mm.
Kwa hiyo unakuta mtu anakuambia hiki bwana, nenda kapige, baada ya mwezi matunda atakuwa hivi na hivi, unaenda unapiga unashangaa hola.
Mm.
Umeona?
Unakuta pia kwa sababu udongo sio sawa na ile mbolea ama nani.
Sio
Mm.
Kwa hiyo sasa unaona kwa mfano serikali iliamua kuanzisha vitengo hivyo vya maabara, na wanatuma watu wanakuja huko wanakuja kupima udongo na kutoa elimu na nini, ili sasa tuweze kupata tusonge mbele.
Mm.
Kwa hiyo tunashukuru kwenye hilo, lakini nguvu iongezeke sababu bado wapo watu wanaofanya
Vipi vibali sasa kwenda kusafirisha huko nje na nini na nini ama kupata masoko hayo?
vibali viko vingi. Kupata masoko sio kazi.
Mm.
Sio kazi sana. Unaweza kaingia kwa sababu kuna taasisi ambazo zinafanya kazi hapo. Kwa mfano kama sisi tunafanya kazi na sisi ni jumuiya ambayo imesajiliwa kihalali.
Mm.
Alafu kuna taasisi ambazo tunafanya nao kazi. Kwa mfano kuna TMX ambayo ni Tanzania Mercantile Exchange, alafu kuna WRRB au ni stakabadhi ghalani, kuna COPRA, kuna nini, wote hao tunafanya nao kazi.
Mm.
Tunafanya nao kazi kwa mfumo upi? Kwa mfano sisi tunafanya kazi labda na hawa ghalani, hao watatusaidia kupima, kuangalia mzigo, kuweka pale ili uweze kufika sokoni vizuri.
Mm.
Na
Sasa kwa kifupi, huku juu baada ya mavuno yani mpaka kusafiri kupata masoko hakuna shida sana.
Hakuna shida huku chini, ndio.
Changamoto ni huku chini kwenye kuanzia kwenye shamba mpaka kupata tunda.
Ndio
Ambapo sasa iko kilio iko mara nyingi unakufa mwenyewe mkulima. Sasa ndio maana mkaanzisha jumuiya Hizi za ajili ya kutoa elimu na mambo mengine ili mkulima naye aweze kuvuna sasa baada ya kulima.
mkulima, ndio. Ndio, lakini pia sio kwamba ati masoko kwa sababu yapo basi ndio nani. Yaani kwa mfano, tuchukulie jana kwenye magazeti kumetoka ile ya kusema kwamba rais China amepata soko kubwa la nani.
Parachichi.
Ukiangalia hivyo miaka miwili iliyopita tuliambiwa hivyo hivyo, lakini unapokuja on the ground unashangaa soko yani ni ngumu kutoboa.
Vipi kutoboa?
Unakutana na watu sasa hapa katikati anakuja anakwambia ili tunda halina ubora. Kuna lugha yao moja wanapenda kutumia reject, sisi hatupendi ile. Kwa sababu hakuna kitu kama reject.
Reject hiyo.
Kwambia hiyo reject. Alafu yeye akichukua anaenda kule anapiga. Umeona eh?
Wazee wa reject, achana hizo mambo jamani. Kwa hiyo huku chini mifumo iwe vizuri, iwe rahisi, yani kweli ionekane kweli kwamba bwana fursa zimepatikana kweli zitambuliki, msikate tamaa tena kwamba bwana mbona tunaambiwa hivi afu akiwi hivi.
Sasa ndio iwe rahisi. Kaka hapana. Kwa sababu hilo tunda kakangu, nikwambie kitu kimoja, lile tunda lina vitu vingi humo ndani, lina vitamini zaidi ya 16.
Ndio nilikuwa nataka nije pale kwenye swali, kwani tunalipambania hili lina kitu gani?
Lina vitamini zaidi ya 16. Yaani kuna vitamini E, kuna vitamini K, kuna hivyo ukiziangalia hizo ndani zina umuhimu sana kwenye mwili wa binadamu.
Kwenye mwili.
Kwa sababu kwa mfano, nitaongelea upande wa sisi wanaume, ukila ili inasaidia moyo, mapigo ya moyo, I mean, mzunguko wa damu na vitu kama hivyo, mifupa sijui nini.
Na yale mambo mengine. Okay.
Lakini hili tunda hilo unaloliangalia hivi, hilo ukilishika, wewe umelishika hivyo unaliangalia kama tunda tu la nje, lakini hilo liko full packed. Ganda lina nani? Okay, tusianzie kwanza, tuanzie kwenye mti.
Mti.
Mti ule, ile jani yake lile mali inatengeneza majani ya chai. Haya, ukitoka kwenye jani ukija kwenye nani, kwenye tunda lenyewe hilo, hiyo ngozi tu na yenyewe ni mali, inatengeneza vitu vya vipodozi kwa ajili ya afya ya ngozi na nini, kwa sababu ina vitamini E.
Ndio maana tunasikia wanawake wakisema parachichi kwenye uso na nini, watu wamejipaka paka nini. Okay.
Alafu nyama ile sasa ndo kama hivyo tunaongelea, unapata vitu vyote, msosi sijui nini, na lile peke lake lile na lenye ukilisaga unapata viungo ungo vile kama viko kwenye chai, kwenye vipodozi.
Msosi ule.
Alafu ukikamua sasa mafuta ndo usiseme. Unajua mafuta shilingi ngapi ya hilo tunda?
Sijajua.
Ile mils 200 tu peke yake, kale kadogo tu. Kwa hapa nyumbani sisi tunauza kama 13,000 Tanzania. Lakini wewe ingia dukani sasa, mimi nakwambia, nakupa hiyo assignment.
Kwa bongo.
Ingia pale supermarket kaangalie, kuna ile inaitwa Lugano. Lakini pia watu hawajajua haya mafuta yako aina mbili. Kuna ambao wanaita organic na kuna ambayo wanaita refine.
Nani organic?
Refine maana yake ni kwamba litachukuliwa hilo tunda kama lilivyo, litasagwa, litakamuliwa mafuta na nini, na ukiangalia mafuta yake utaona yana rangi fulani kama inataka kwenda unjano fulani. Yaani kuna ile kijani fulani inakuwa kama inataka kwenda unjano fulani, yaani inakuwa mepesi. Alafu kuna yale yenyewe sasa ni mazito, yale yanakuwa kama unaona kijani kibichi kabisa. Sasa yale ni mazuri kwa sababu yale yanachofanyika ni kwamba linatolewa ganda, tolewa peke, alafu inakamuliwa tunda kama tunda. Kwa utapata vile virutubisho vyote na ile ndio inakuwa nzuri zaidi.
Kwa hiyo nina vitu vingi. Na wewe ungetamani ufaidike na vitu vyote vinavyotoka kwenye.
Ndio. Kabisa. Yaani ningetamani leo hii akija mteja kutoka nje anataka kununua, anunue kwa package. Yaani kama amekuja yes, yani amekuja kwa nia ya kwamba bana mimi nanunua kwenda kutengeneza kipodozi, basi tuchakate hapa hapa.
Yes.
Tuchakate kile anachokitaka, chukua naenda nacho, kwa sababu
Kwa sababu mtu anaweza kumwambia mimi nataka nikale tu. Bahati mbaya huwezi kumuuzia nyama peke yake. Itabidi umuuzie lolote.
hapa umuzie lote.
Wewe na yeye kule anaenda kufanya mambo yote kule.
Ndio ule mfumo wa reject ulikuja. Alikuwa akikwambia reject sio kwamba anunui, ananunua, alafu anajua kule ukienda wanafanya package yao afu ndapata.
Kuna vitu nitapata yale.
Sasa sisi tulikuwa tunatamani kama tukiweza tupate vitu kama hivyo. Yaani kwa mfano tupate wawekezaji, yani mtu mwekezaji amekuja anataka kuwekeza Tanzania, basi cha kwanza tunaweza kumwomba kwamba bwana, tuwekee kiwanda cha mafuta ili mkulima wa kawaida yule mdogo akienda akikamua mafuta auze. Umeona eh? Na kusindika sijui kufanya nini, vyote hivyo, kutengeneza vipodozi. Namshukuru Mungu vitu vinafanyika kwa sasa, wakulima wapo wengi wanafanya, wanauelewa.
Sasa lakini bado halijaiva ile.
Hapo bado halijaiva, ila ndani ya siku tatu ndani ya siku tatu, yani ndani ya siku tatu hivi linakuwa limeiva.
Maana ningeligonga ile. Ningelipiga live ile.
Yanaiva vizuri sana kwa sababu kuna namna ambayo ukitoa linaiva likikomaa, sababu linahifadhiwa kwenye ubaridi, linahitaji likae kwenye ubaridi ili liweze kukaa kwa muda mrefu.
Okay.
Lakini pia ukiliweka nje tu peke yake hivi linaiva kiurahisi. Kwa mfano hilo linakaa kwenye shelf Kuanzia siku 5 na kuendelea. Ndio maana wewe utaniuliza kwa nini tunachuma hapa afu linauzwa Ulaya. Likitoka hapa nimechuma leo, kesho litafanywa process ile ya packaging na sijui nini. Kesho litafika, linakuwa bado halijaiva pia.
Kwa mpaka kufika kule ndo lishaiva kule.
Anaweka tena supermarket siku 3, 4, 5 hata 7, inategemea na maturity yake tu.
Sawa sawa. Bwana nasikia mzee jamaa wanaangalia hadi namna ya usafiri limefikaje.
Ndio.
Haya matunda yanatakiwa ya sana sana ni ndege hiyo manake.
Ndege na maji pia.
Kwenye maji kumetulia. Hakuna mambo ya kucheza cheza kugongana gongana.
Hakuna, kwa sababu kwa mfano kwenye maji kule unasafirisha, kuna container inaitwa referral ambayo ni la friji. Unaweka muda unasafirisha na nini. Ndio maana tunasema kuna vibali, kuna nini, na kuna vibali, kila nchi ina matakwa yake tofauti tofauti. Kwa hiyo vibali vinaweza vikatofautiana. Mfano unakuta China wao wametoa juzi na wametoa miongozo yao na vibali vyao vinakuwa vimetofautiana. Ukienda India nako unaweza kukuta same.
Na inabidi upite mule mule unaotaka.
Yes.
Na saa nyingine wanaangalia hadi limetoka kwenye udongo gani.
Na sisi ndio, na sisi hapa yani hupeleki tu, lazima upitie kwenye taasisi za serikali hapa yeah.
Yes, sasa ile lakini ile si mmeyataka wenyewe. Kwa sababu wengine ule uongo uongo na mpite kwanza pale viangaliwe ubora, msije mkachafua nchi.
Ni kweli kabisa.
Maana wewe mwenyewe umesema mimi naenda kuuza tu, umechanganya huko, kumbe umeharibu taswira, unaharibu wakulima wengine wote.
Ni kabisa kabisa, ni kweli kabisa, inatokea hivyo ya.
I say, shukrani sana kwa hii elimu, kwa sababu vijana wanajitafuta na nini, lakini kutoa tu hiyo fursa na picha hiyo halisi kwamba ujue kwamba kwa parachichi kuna nini, wao wanafanya nini na changamoto zao.
Nashukuru, nashukuru.
Kwa hiyo bwana, Mungu awabariki sana.
Amina.
Umefanya kitu kikubwa sana. Na wewe hongera mzee wangu. Umeamua kwenda zako shamba bwana, taoni upawezi wewe.
Asante. Asante. Na niwaambie tu watu kwamba nikisema hivyo sio lazima uje ukawa mkulima. Wewe unaweza kuja
Yes, sasa kuna vitu vingi umefanya hata wakala ina maana.
unaweza ukawa wakala, ukawa mkamua mafuta, ukawa muuza mafuta, ukawa msafirishaji, ukawa mpima udongo, ukawa nini. Na ningependa ningeona vijana wanafanya hivyo. Kwa mfano, kuna kitu tunaita ndege nyuki. Kuna vijana hapa wanatumia sana hizo, sijui kupiga picha na nini. Mimi nilikuwepo huko, nilifanya hizo kazi za picha na nini. Tungekuwa na watu wanafanya hizo kazi huko, unaenda mbali sana kwa tunda hili hili, na wala sio kwa ajili ya tunda hili, kwa kilimo hiki. Tumia nani yako, yani tumia talanta yako kutangaza kilimo.
Kule unakuja unaonyesha mashamba vile kule.
Unatengeneza documentary na nini, yes.
Da, huo mchongo umetoa kodi hiyo. Bwana, shukrani. Sasa nyinyi mnapatikana vipi?
Asante. Sisi tunapatikana Njombe. Kwa sasa nani tuko Njombe kwa sababu ndio makao makuu, lakini kuna ofisi mbalimbali, lakini tunapatikana, tuna website asta_Tanzania.
Sawa sawa. Kwenye Instagram.
Utatupata kwenye Instagram, kwenye nini ya social media zote tunapatikana hivyo ya.
Okay. Yes. Na kuna namba maalum?
Namba za simu 0768
Irudie kwa 0768
68 32
32
87 97.
87 97. Bwana, sisi tunakushukuru sana bwana.
Asante.
Hapa simu zinaita lakini maongezi yamekuwa makubwa, yamekuwa marefu hapa kidogo, muda itakuwa sio rafiki.
Ndio, nashukuru. Sio rafiki, nashukuru.
Ila lakini tunashukuru kwa elimu hii na Mungu awabariki sana mzee wangu.
Asante na karibuni mkulima kwetu.
Kulima muhimu.
Unaangalia Nipe Tano na Khalid Gangana.